بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Baada utangulizi, salamu kwa salamu ya kwa kipenzi, utamaduni wa enzi ni watu kusalimia.
Asalamu alaikum, enyi ndugu Islamu, wakubwa na wa makamu, hata na wadogo pia.
Mgeni wetu karibu, kipenzi wetu swahibu, Kilindi hatuna tabu, wageni twafurahia.
Twakushukuru hakika mwaliko kuitika, ukazivunja pirika nyingi ulojipangia.
Nyote mlohudhuria nanyi karibuni pia, shukurani tunatoa muda wenu kutimia.
Hakuna chembe ya shaka, dhumuni la tambulika, ila tutalitamka faida kuongezea.
Hapa tuna mahafali tena ndiyo ya awali, katika fani jamili watoto kufundishia.
Wa madrasa walimu kwa kipindi maalumu, fani yenye umuhimu kwa kweli tumepatiwa.
Kwenye miezi mitatu mafunzo yetu wa kwetu, katika wilaya yetu neema imeingia.
Walimu wa madrasa tumeipata fursa, njia bora za kisasa za ualimu kujua.
Twashukuru serikali kwa kuleta wazo hili, tunaipongeza kweli, faida tatuletea.
Pongezi zetu za dhati kwenu ofisi ya Mufti, kwa mizuri mikakati hadi kutimia.
Ulimwengu wa sayansi, mambo ni ya mwendo kasi, twahitajika na sisi fani nyingi kubobea.
Inayompa wadhifa bora mbele ajalia.
Vijana kielimika, taifa tafaidika, majanga yatapunguka, amani itaenea.
Kesi za kudhalilisha na dhuluma zisokwisha, na mengine ya kutisha tena hayatatokea.
Kupitia hii sera ni viongozi bora walionaje madira, wengi tutajipatia.
Twawashukuru walimu muliobeba jukumu kusukuma gurudumu la mafunzo kuyatoa.
Sheikh Rajabu hongera kwa mbinu zilizo bora, Kiarabu kitang'ara, vyuoni tukirejea.
Na Shehe Musa Imani kwa Kiarabu makini, Shehe Rashidi jamani, bingwa saikolojia.
Kwenye lugha za alama hakika ulijituma, Sheikh Muhammad Jima nawe mbele sogea.
Uzuri umefundisha stadi za kimaisha, mengi metuelimisha Shehe Muhammad Poa.
Kwa akhlaki na dini ni wabobezi wa fani, Sheikh Salimu Hisani, Dr. Makame pia.
Santeni twanena cha kuwalipa hatuna, ila kwa Mola Rabana pepo tunawaombea.
Twashukuru mara mbili ya mkoa serikali, jambo hili kukubali, wilaya yetu kungia.
Hongera waandalizi mulofanya nyingi kazi, pirika zile na hizi za shughuli kuandaa.
Tunashukuru tena mulokuja kuungana kwenye shughuli mwanana, mafunzo kumalizia.
Tunamuomba Karima atulipe kila jema, atufikishe salama nyumbani tukirejea.
Elimu tuliyopata na tija iweze leta, vyuo vikimeremeta, vya kwetu hivi visiwa.
Mtunzi na tulosoma tunaomba radhi jama, tulipokwenda mrama makosa mukagundua.
Mtunzi tunamsema ni mwalimu Bisalama, ukimuhitaji sema namba yake utapewa.
Nami kwa upande wangu fadhila ni jina langu, nawashukuru wenzangu kwa kuwa nasi pamoja.
Thuwaiba jina langu, ninamshukuru Mungu kufanya sauti yangu itoke mukasikia.
Na mwandishi wa utezi mwalimu wetu Omari, Tumefika Tanga,
Twashuka kwenye jukwaa.
twashuka kwenye jukwaa.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Baada ya kusikiliza utenzi huo mzuri kabisa, mgeni rasmi, kitengo kinachoendelea sasa ni salamu za viongozi wa jimbo ambayo itatolewa na mwakilishi wa viongozi. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu mkuu wa chuo cha Kiislamu na ujumbe uliofuatana nao, walimu wakuu wote wa madrasa mlio hapa, Mheshimiwa diwani wa wadi ya Manda Kuu, waheshimiwa masheha mlioko, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nirudie kusema tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye mwenye uwezo, yeye ndio mwenye kutuwezesha kufika hapa tukiwa salama, na inshallah atufanye tukiwa salama mpaka tumalize shughuli yetu hii tukiwa salama. Tuseme ni amen. Wazee wangu, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya uwakilishi wa serikali katika jimbo letu hili. Awali ya yote niwashukuru sana waandalizi wa ghafla hii kwa kutukumbuka na sisi kwamba kumbe na sisi tupo na sisi ni miongoni mwao, ni wenza wao. Historia inaonyesha kwamba ndugu hawa wametupa kipaumbele sana tangu mwanzo wa kuasisiwa kwa ujenzi huu. Tumekuwa nao tangu mwanzo, wamekuwa wanatualika, na pale tuliponafasika tulijikunjua kunjua kidogo na sisi katika kuimarisha jimbo hili. Tunasema shukrani sana. Wazee wangu, mimi nimetakiwa nitoe neno la shukrani, wala mimi sio mgeni rasmi kwamba niwe na hotuba ndefu, lakini ningesema tu niwaelekee walimu wetu hawa kwamba niwaeleze tu kwamba jukumu walilonalo ni kubwa sana. Jukumu la ualimu ni jukumu kubwa mno. Mimi binafsi yangu kihistoria ningekuwa mwalimu, lakini kazi hiyo inishindi. Oh, ilishindi kabisa. Nilikwenda chuo cha mwalimu nikalala siku moja tu pale, nikapiga hesabu, nikapiga hesabu, nikasema hapana, tajabu ya wana wa watu, kwa sababu nilikuwa najijua nilivyo. Nikasema kwa nilivyo, kwa kazi ya walimu sifai. Nijitathmini mimi mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, vijana bado nyinyi walimu mna kazi kubwa sana. Kazi mlionayo kwanza ni ulezi wa vijana, lakini kazi ya pili kuzungumza na nafsi zenu. Nyinyi ni vijana bado nyote, lazima mzungumze na nafsi zenu kweli kweli. Baadhi ya walimu wanaingia kwenye mitihani mikubwa, Ibilisi anawatembelea sana, anajaribu kuwafanya marafiki sana. Katika vijana ambao mnawasomesha, kuna wengine si vijana tena, washakuwa wakubwa. Sasa pale Ibilisi ndio anapokuja nyinyi sasa kuwatembelea, mna sauti, nenda nyumbani kidogo kwa nguo zangu kanifulie na hivi na vile. Kumbe Ibilisi kesha kwambia ngoja nichoweze kule nyumbani. Ningewaomba muwe na tahadhari sana. Jukumu lililo kwa jamii ni jukumu kubwa kweli. Kuwa mwalimu manake wewe umeongezewa uzito zaidi kuliko mtu mwingine wa kawaida. Kashfa itakayompata mtu wa kawaida ni mara 5, 6, 7, 10. Kashfa ile ile ikimpata mwalimu. Ningeomba sana muwe waadilifu sana katika kazi zenu, na Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah. Lakini jingine niseme kwamba walimu, mtihani mwingine mlionao, mnafundisha watoto katika jamii zetu hizi, jamii ambazo zina misimamo ya ajabu ajabu, kila mtu ana msimamo wake na hivi na hivi. Ningeomba sana msitumbukie kabisa katika mitihani hii ya kidunia pia.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu ndiye alituambia, au sio jamani? Hebu ishikeni hiyo. Sisi ambao tuna mambo yetu ya ajabu ajabu huku nje, tukikutana na nyinyi tuambieni hivyo, jamani, Mwenyezi Mungu asema tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni Waislamu, sisi Waislamu, yule Muislamu, yule Muislamu. Kwa hiyo ningewaomba sana, himizeni umoja katika jamii zetu, himizeni umoja katika nchi yetu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yako nzuri na maelekezo yako mazuri, inshallah tutaenda kuyafanyia kazi. Sasa hivi inshallah mgeni rasmi kitendo kinachofuata ni kumuita Mheshimiwa Sheha wa Tazari kwa ajili ya kuja kukaribisha wewe mgeni rasmi, na kazi yako hapa mgeni rasmi, utakuwa na kazi nyingi, utatusame tumekupa majukumu makubwa, lakini moja ni kupokea zawadi za ofisi ya Mufti pamoja na chuo cha Kiislamu na pia kutoa shahada kwa wahitimu haya mafunzo. Kwa hiyo inshallah hivyo ndivyo ambavyo utakuja kufanya wewe hapa baada ya kukaribishwa na Sheha wa Shehia ya Tazari. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni ambao wamefuatana naye mgeni rasmi, ndugu viongozi wa umoja wa kuendeleza madrasa jimbo la Nungwi, natambua na naheshimu uwepo wa masheha kadhaa wa jimbo la Nungwi wanaoziongoza sheria zao, ndugu walimu na ndugu wanafunzi, na sote tuliohudhuria pamoja na wanahabari, mabibi na mabwana, na kariri tena kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilichosimamia hapa leo sikuwa na haja na si siku yangu ya kusimama, ila uongozi wa chuo umenituma kwa heshima na taadhima nisimame hapa kwa niaba ya viongozi wote wa serikali wa jimbo hili la Nungwi, nikukaribishe wewe mgeni rasmi ili utekeleze lile ambalo tunakutaka sisi ulitekeleze kwa niaba yetu sote. Lakini nakuomba kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukukaribisha uniruhusu niseme neno moja tu. Nimeliomba neno hili niseme kwa sababu na mimi ni mwana jimbo la Nungwi. Niongezee shukurani za mkubwa wangu aliyetangulia, pamoja na mambo mengine ambayo tunashukuru ofisi ya Mufti, pamoja na mambo mengine ambayo tunashukuru chuo cha Kiislamu. Lakini kwa hakika kupitia taasisi hizi mbili nilizozitaja na taasisi nyingine zote kubwa za Kiislamu hapa Zanzibar, tunamshukuru Allah kwanza, lakini lazima tupeleke shukurani za dhati kwa taasisi hizo kutokana na kututambua kwenu kwamba sisi tupo na tupo chini yenu. Mimi nafahamu kwa sababu ni mmoja katika watu wa madrasa au watu wa chuo hichi. Nafahamu tunakotoka. Kabla ya nyinyi kututambua, hatukuwa tunaishi sana katika hali ya salama sana. Tulikuwa na changamoto za hapa na pale, yani matatizo mengi yalikuwa yanaikabili taasisi yetu hii. Lakini tumefahamu kwamba kosa letu kubwa lilikuwa bado tuko mbali na vyombo hivi. Baada ya kuleta maombi yetu kwenu, mkatupokea na mkatukubali, kwa kweli tunashukuru sana. Hata ule utaratibu wa masomo yetu, achilia mbali haya ya kuwafundisha wanafunzi walimu ambao wanakwenda kusomesha madrasa zao, basi tunaona tumesalimika na changamoto nyingi sana. Tunaamini hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini imepatikana kupitia juhudi yenu na kutukubali kwenu sisi wanachuo. Kwa hili naomba Naomba kwa umoja tulitambue na tulikamate, wanasema tulikamate kwa magego hasa, kwamba tumeshika mahali pazuri sana. Lakini pili, nikariri tena ombi kwenu, kwako mgeni rasmi na ujumbe wako, salamu hizi zifikishe kwamba watu wa jimbo la Nungwi kuanzia mtu wa chini mpaka viongozi wao wanashukuru na wamefurahishwa sana na madrasa yao au chuo chao kukamatwa nasi au na taasisi zetu, tukawa tunakwenda nao pamoja. Nategemea ujumbe huu utafika, kwanza utaupokea mgeni rasmi, lakini utaufikisha kunakohusika. Baada ya hayo, niseme lile nilotumwa kwa heshima na taadhima, na kuomba mgeni rasmi unyanyuke uisalimie hadhara hii na useme yale ambayo au ufanye yale ambayo umetakiwa kuyafanya. Na kukaribisha, karibu tafadhali uzungumze na hadhara. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kwa kujali na kukubali ombi letu kuwa mgeni rasmi katika mahafali yetu ya kwanza katika kituo kipya chetu cha Mahad Jamii. Lakini hayo yote umeakhirisha na kuja kushirikiana nasi katika siku yetu hii kufurahia pamoja. Ndugu mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kuwa uamuzi wa serikali yetu kwa kuwapatia mafunzo ya ualimu walimu wa madrasa za Qur'ani chini ya usimamizi wa ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar pamoja na chuo cha Kiislamu ulikuwa ni wa msingi sana, na tunaamini kuwa ulikuwa na malengo mengi mazuri yakiwemo: a. Kuwamakinisha walimu na kuwajengea uwezo mkubwa ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. B. Kuzuia wimbi la madrasa za Qur'ani na walimu wake kuhusishwa na vitendo vya udhalilishaji na kuzirejesha taasisi hizo hadhi yake na heshima yake kama ilivyokuwa hapo zamani. C. Kuwaunganisha walimu wa madrasa wote wa Zanzibar wawe na utamaduni wa kushirikiana katika kazi ngumu ya kuwalea watoto kiimani, kitabia na kimaadili, ili wawe raia wema waje kuzitumikia familia zao na taifa lao kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kimantiki mtu ambaye hajawahi kusomea udaktari ni hatari sana kumkabidhi wagonjwa. Basi hivyo hivyo pia yule ambaye hajawahi kusomea ualimu si vyema kumkabidhi wanafunzi ama watoto kuwalea na kuwasomesha. Bila shaka hayo yote yalizingatiwa na serikali, ndiyo maana ikatoa agizo la kuazimishwa mafunzo haya. Hivyo tunaipongeza sana serikali. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuitikia amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuongeza elimu, kwa kuitikia amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujiongezea elimu, kisha agizo la serikali, walimu wa madrasa mbalimbali kutoka maeneo haya walianza kufuata mafunzo ya walimu kwenye vituo vilivyoanzishwa hapo awali. Hata hivyo tulifarijika sana tulipopata taarifa ya kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeadhinisha kufunguliwa kituo chengine ndani ya wilaya yetu, kwani kulikuwa na usumbufu mkubwa kuifuata huduma hii maeneo ya mbali. Hapo ambapo mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2023 kituo chetu kilizinduliwa rasmi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mara tu baada ya kituo chetu kuitangaza fursa hii, jumla ya wanafunzi 44 tulijiunga na mafunzo ya ualimu, wakiwemo wanaume 16 na wanawake 28, na takriban tumesoma kwa miezi mitatu.
Tunashukuru na kusema alhamdulillah. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hicho cha masomo tulijifunza mambo mengi yahusuo ualimu, yakiwemo sifa na tabia bora za mwalimu, mbinu bora za kisasa za kufundishia masomo ya dini na Kiarabu, saikolojia kwa upande wa wazazi na watoto, pamoja na jinsi ya kuamiliana na wanafunzi madrasa. Pia tumejifunza kwa muhtasari wa kutosha jinsi ya kuamiliana na makundi au wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini kubwa zaidi, kupitia mafunzo haya tumejifunza mbinu za kujenga mahusiano mazuri na wanafunzi na kuwafanya wapende kwenda madrasa bila ya kulazimishwa na wazazi wao kama wanavyopenda kwenda skuli. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli tunashukuru na tunajivunia sana sisi kuwa wahitimu wa kwanza katika kituo hiki, na tunaahidi mbele yako kuyafanyia kazi mazuri tuliyojifunza kadiri ya uwezo wetu katika madrasa tulizotoka, kwa lengo la kuziendeleza madrasa na ufanisi zaidi. Tunamuomba Allah atusaidie. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo kawaida, pahali popote penye mafanikio hapakosi changamoto pia. Basi zifuatazo ni baadhi ya changamoto tulizokumbana nazo wakati wa masomo yetu. Mosi, kuna uhaba mkubwa wa vitendea kazi vya ofisini kama vile kompyuta, printer pamoja na vifaa vingine vya kutolea kopi kwa ajili ya kutoa vitabu na machapisho mengine. Tukizingatia kwamba taasisi inayosimamia mafunzo haya kama wenyeji wake ina shughuli nyingi zinazohitaji vifaa hivyo. Aidha, tunakutana na usumbufu mkubwa kwa mashine hizo kuharibika mara kwa mara. Pili, hali ngumu ya maisha ya vijijini, Mheshimiwa mgeni rasmi unaijua, hupelekea wanafunzi wengi kuchelewa kulipa nauli na posho la walimu wetu wanaotufundisha kutoka mjini licha ya udogo wa kiasi chake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa furaha kubwa tulionayo moyoni, sisi leo hatuna mengi ya kuyasema katika hadhara hii, bali ni kukariri tu shukurani zetu za dhati kwa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na uongozi wa Chuo cha Kiislamu kwa usimamizi na uendeshaji mzuri wa mafunzo ya ualimu kituoni kwetu na vituo vingine. Tunaamini kuwa mafunzo yetu hadi kufikia hapa yalitokana na michango ya watu wengi ya kihali na mali, na si rahisi kuwataja wote kwa muda mfupi huu, ila haitokuwa vyema kumaliza risala yetu bila ya kuishukuru timu nzima ya walimu makini kutoka Chuo cha Kiislamu wakiongozwa na mratibu wa mafunzo haya Maalim Rajab. Shukrani zetu za dhati pia tunazitoa kwa Dr. Abdallah Hadhar, msimamizi wa mafunzo haya mkoa wa Kaskazini. Shukrani nyingine zimwendee Ustadh Idi Hussein Idi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa mwongozo na ushauri wake mzuri kwetu katika ufanikishaji wa zoezi nzima. Na kwa namna ya kipekee tunaishukuru sana Jumuiya ya Kuendeleza Madrasa Jimbo la Nungwi, wenyeji wa mafunzo haya, pamoja na wote waliochangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha jambo letu hili. Tunamwomba Allah wote awape malipo yaliyokuwa mema duniani na akhera. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, tunamwomba Allah akupe kila la kheri na abariki shughuli zako za kifamilia na kijamii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba niwasilishe.
Asante sana, shukran, jazakallahu khairal jaza. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusikiza risala hiyo fupi ya wanafunzi, Kitendo kinachoendelea sasa hivi ni kusikiliza utenzi vile vile mfupi wa wanafunzi. Wanafunzi tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim war rasulil azim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheha wa Kilindi Maalim Ibrahim Maabad, Mheshimiwa Sheha wa Bandakuu Maalim Haji Khamis, Mheshimiwa Sheha wa Tazari Maalim Muhammad Wadi, diwani wa wadi ya Bandakuu Bi Siti Ali, pamoja na ustadhi au mudir wa jumuiya ya kuendeleza vyuo vya Qur'ani katika jimbo hili la Tazari la Nuru, shekhe wangu pale Musa Iman bila shaka, pamoja na wajumbe au walimu ambao nimeongozana nao ambao walifanya juhudi kubwa sana za kusomesha hapa katika kipindi chote cha miezi mitatu, walimu kutoka chuo cha Kiislamu wakiongozwa na msaidizi chuo cha Kiislamu Maalim Muhammad Mwinyi, pamoja na mratibu wa haya mafunzo Sheikh Rajab, pamoja na mtaalamu hapa Dr. Makame, Ustadh Muhammad, na nyinyi Sheikh mwenyewe yani wa mambo ya alama na nundu, nukta nundu, somo yangu Bwana Muhammad, bila kuwasahau wahitimu ambao leo hii alhamdulillah watatoa shahada hapa kwa kazi nzuri walioifanya, pamoja na wageni waalikwa, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli siku hii ya leo ni siku adhimu, ni siku kubwa sana, kwa sababu ni siku ambayo tunaadhimisha juu ya elimu ambayo imepatikana katika eneo hili. Lakini kabla ya hayo, kwanza nitoe pongezi kwa msomaji wa Qur'ani. Sheikh wetu kasoma Qur'ani vizuri sana, lakini pia msoma risala amesoma kwa lugha fasaha kabisa, Kiswahili kile chenyewe. Lakini naupongeza pia watoto wetu ambao wamesoma utenzi, wamesoma utenzi mzuri, na inaonesha hata mwalimu wao ambao ametunga utenzi huu, Mwenyezi Mungu amjalie kheri zaidi. Siku hii ya leo ni siku adhimu kwa sababu mafunzo yaliyopatikana ni mafunzo ambayo yatatusaidia katika kufanikisha elimu ya watoto wetu kwa uzuri. Kabla ya serikali au chuo cha Kiislamu pamoja na ofisi ya Mufti kubuni haya mafunzo, kulikuwa na mambo mengi sana yanafanyika katika vyuo vyetu, kama vile udhalilishaji. Lakini si udhalilishaji tu, bali udhalilishaji ulikuwa wa aina mbili. Anadhalilishwa mwanafunzi, lakini anadhalilishwa na nani? Na mwalimu pia, kwa sababu unapomwambia kwamba mwalimu kafanya jambo fulani hali ya kuwa hakulifanya ni nini? Ni udhalilishaji. Tena cha kushangaza chenyewe ni kwamba hivi vyombo vya habari vinavyoripoti Tatizo ambalo halina uhalisia inawezekana linamchafua yule mwalimu, lakini hata baadaye ikishajulikana kwamba yule mwalimu hakufanya hivi, vyombo vya habari hatuvioni kuja kumsafisha kwamba yule mwalimu ambaye alisingiziwa, basi leo imefahamika kwamba kosa lile hakufanya nini, hakulitenda. Yaani inakuwa tayari mtu amekwisha dhalilika vibaya sana. Lakini serikali kwa kupitia ofisi ya Mufti pamoja na chuo cha Kiislamu ikaweka mfumo huu wa kusomeshwa walimu ili wapate taaluma, mwalimu ajijue kama yeye ni mwalimu, kwa sababu kama hujijui wewe ni nani, basi unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Kwa kweli mafunzo haya wahitimu ambao leo mnapewa shahada, lazima tuyafanyie kazi. Kuna kuelimika, lakini pia kuna kufanyia kazi kile ambacho umekisoma. Na sisi ni ummatu iqra, sisi Waislamu ni ummatu iqra, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aya mwanzo aliyoambiwa, aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala, kaambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hakuambiwa kwanza aswali afanye mambo fulani, kuonesha kwamba elimu ni kitu muhimu sana, ni kitu cha mwanzo. Wahitimu pamoja na wageni waalikwa, tatizo letu katika ummatul islamia ni adami tatbiq. Tatizo kubwa linalopatikana katika umma wetu, katika umati wetu huu sisi Waislamu, tunakosa kufanyia, yani tunakosa kutofanyia kazi kile tunachokijua, kutofanyia kazi kile tulichokisoma. Mmesoma mambo mengi sana hapa, lakini inawezekana mwalimu ambaye amesoma tukamkuta darasani anayafanya mambo yale yale ambayo alikuwa anayafanya kabla hajasoma. Kwa hiyo itakuwa haina maana. Haina maana hapa walimu wakatoka mjini miezi mitatu wanakuja hapa, lakini nyie pia kupoteza wakati wenu ikiwa yale ambayo umeyasoma darasani ikawa hujayafanyia kazi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba utakaposoma basi ukifanyie kazi kile ambacho umekisoma. Alilmu bila amali kamathali ra'di bila matar, wanasema kwamba elimu bila ya manufaa, bila kuitumia, kuitendea kazi, sawa sawa na sauti tu ya radi, kapiga radi lakini bila nini? Bila mvua. Sisi tunahitaji radi? Hatuhitaji radi, tunataka mvua. Kwa hiyo tunataka tuone yale matunda ambayo yamepatikana kutokana na hii elimu ambayo umeipata kwa muda huu wa miezi mitatu. Kuonekane tofauti baina ya wale waliosomea na wale ambao hawakusomea. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Yani je, wanalingana sawa? Wanakuwa sawa? Ni sawa sawa? Wanayefahamu, wanayejua na wale wasiojua watakuwa sawa? Jawabu lake ni kwamba walingani. Kwa hiyo tofauti tunataka tuione. Nyinyi walimu ambao mmepata mafunzo hapa na wale ambao hawakupata mafunzo, basi kuwe na tofauti kubwa sana, kuwe na gepu kubwa sana kwamba huyu mwalimu huyu amepata mafunzo na ndio maana wanafunzi wake wako vizuri. Mwalimu huyu amepata mafunzo ndio maana anasomesha vizuri, ili kuondokana na hizi shutuma za udhalilishaji ambazo zinatokea katika baadhi ya vyuo. Kwa hiyo lazima tubadilike zile njia za kufundishia, tusizifuate zile njia za zamani. Haina maana kwamba vya zamani vyote tuviwache, la, yani zile tulizozoea tu ambazo hazina tija. Inawezekana kile cha zamani kawa na maana, basi unaweza kukitumia, lakini tujitahidi sana kufuata zile njia za kufundishia ambazo tumefundishwa, ambazo zinaweza zikaleta ufanisi kwa muda mfupi kabisa, kama vile muraatu furuqul fardiya, muraati mustawa tulabi. Zote hizo mmezisoma, mnazijua vizuri, kwa sababu ikiwa wanafunzi wanatofautiana kimaarifa, basi lazima uweze kumjua kwamba huyu anafahamu sana, Huyu ufahamu wake uko chini, basi utafanyaje wewe mwalimu kuhakikisha kwamba huyu ambao ufahamu wake uko chini unamwengaenga ili asitoke darasani hali ya kuwa ametoka patupu bila kufahamu. Kwa hiyo bila shaka hizi njia ambazo mmesomeshwa na walimu wenu bila shaka mtazifanyia kazi, lakini pia psychology ambayo mmeipata, kwa sababu mwanafunzi inawezekana kuna mwanafunzi anachelewa kila siku, uona mpiga bakora tu kila siku mpaka anazoea yule mtoto akifika na anakinga mkono, sawa, bakora tu. Ishawahi kutokea hiyo kwamba kuna mwanafunzi ambaye alikuwa kila siku anachelewa na mwalimu naye hana psychology, akifika tandika bakora. Kesho mwanafunzi anachelewa tena, hamuulizi, tandika bakora. Wewe jana si nimekupiga bakora, leo unachelewa tena, bakora hivyo hivyo. Kumbe maskini yule mtoto alikuwa na matatizo makubwa sana, mama yake kishapooza nyumbani. Kwa hiyo jambo la mwanzo analolifanya ni kumsaidia yule mama yake, kumsafisha, kufanya hivi, ampikie uji muda na hana msaidizi, maanake ni yeye. Akishatoka pale tena anaenda chuoni, amechoka kabisa. Lakini mwalimu yeye hajui hayo, kila akifika anamtandika, na yule mwanafunzi hakusema. Baada ya muda mrefu zoezi hili la huyu mwanafunzi kuteswa, ndivyo ikajulikana kwamba kumbe ana matatizo. Kwa hiyo tusiwe na haraka tu ya kumpa adhabu mwanafunzi, lakini tuulize, tusiangalie pale alipodondoka mtu, lakini tuangalie sababu ya nini ya kudondoka. Kwa nini huyu amechelewa? Wanasema watu wa psychology, idha ulima sababu dhahaba alajab, idha ulima sabab dhahaba alajab, yani sababu ikijulikanwa basi ile ajabu inakuwa inafanya nini? Inaondoka, kwa sababu unajua ala, kumbe anachelewa huyu kwa sababu hii. Wahitimu, katika mafunzo yenu mmesoma mengi sana, stadi za maisha, jinsi gani ya kuishi na wao. Amekusomesheni namna ya kustadi na maisha yetu tunayakosea wapi na kwa nini tunakosea. Haya yote tuyafanyie kazi, kwa sababu mwalimu ndiyo kila kitu. Na nimefurahishwa zaidi, wala sijashangazwa kuona idadi ya wahitimu wengi ni wanawake, na hii ndio umuhimu. Kuna mshairi mmoja anasema al-ummu madrasa, al-ummu madrasa. Anasema al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Anasema al-ummu ustadhu al-asatidhati al-ula shaghalat ma'athiruhum mada al-afaqi. Anasema mama ni madrasa, mama ni chuo, mama ni skuli. Ikiwa utamuandaa, ukamwandaa, ukampa elimu, basi mama anakuwa ni madrasa, anakuwa ni chuo. Na ukimwandaa tayari umeshaandaa tayyib al-a'raki, manake umeandaa kizazi chenye asili iliyokuwa bora. Ukimwandaa mama tayari umeandaa kizazi kilichokuwa bora kabisa. Al-ummu ustadhul asatidha, mama ndiyo mwalimu wa walimu wa mwanzo kabisa. Mama ndiyo anayefanya kazi kubwa sana ya kumwandaa yule mtoto, na yeye pia akiwa ni mwalimu, basi hapa itakuwa ni ustadhul asatidha. Mwalimu bora ni mwanamke ambaye anaweza kumfundisha vizuri huyu mwanafunzi. Kwa hiyo hongereni sana akina mama kwa kuwa wingi katika mafunzo yetu haya ambayo tumeyapata. Lakini pia nichukue fursa hii kusema kwamba hii elimu ni kitu muhimu, kama nilivyotanguliza kwamba ni kitu cha mwanzo na sisi ni ummat iqra. Lakini hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an hakumwamrisha mwanadamu kuomba ziada ya kitu chengine. Hakumwambia kwamba sema nataka mali nyingi au nataka watoto wengi au nataka hivi, la, kamwambia vipi? Faqul rabbi zidni ilma, Sidhani kwamba kwa elimu yangu chache kuna aya nyingine ambayo imeeleza kwamba Rabbi zidni malan au Rabbi zidni auladan. Sidhani kama ipo aya hiyo, lakini aya iliyopo ya kutaka ziada ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala anamwamrisha mwanadamu kwamba aseme, aombe ziada, lakini ziada hiyo si ya mali, si ya cheo, si ya watoto, lakini ziada ya nini? Ya ilmu. Kwa hiyo kuonesha ilmu ni kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa tukipe kipaumbele. Na mimi napongeza tu kwamba siku zote huwa nasema hivyo, japo wenyewe wanasema si sahihi, nawaambia kaskazini, alhamdulillah, kuna mwitikio mkubwa sana wa vijana kutafuta elimu. Mimi nimeona hivyo, lakini kila nikimwambia Sheikh Musa Imani anasema sivyo. Anasema hawapo, lakini mbona tunawaona kwenye harakati, tunawaona katika harakati mbalimbali. Tukimuuliza anasema kaskazini, kuonesha kwamba kuna chemchemi. Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri zaidi. Lakini pia kutafuta elimu, ndugu Waislamu, hakuna mwisho, hakuna mwisho, kuna mwanzo tu. Wala hakuna rika kwamba akishafikia mtu umri fulani asitafute elimu, bali elimu inatafutwa kuanzia utotoni, minal mahdi ila lahadi, kuanzia pale unalelewa mpaka mwisho mwanandani, ndio mwisho wa elimu. Kwa hiyo mtu asifikie mahala akasema mimi mtu mzima bwana, nishafikia umri huu nikafanya nini? Elimu haina mwisho. Nitatoa kisa hapa cha bwana mmoja alikuwa anaitwa Sakaki. Huyu anaitwa Asakaki. Bwana huyu alikuwa fundi seremala na mtengenezaji mzuri sana wa masanduku haya ya vyuma. Bwana huyu akatengeneza sanduku moja zuri kweli kweli, akalipamba katika kila aina ya mapambo. Hajawahi kutengeneza sanduku lilokuwa bora na zuri na imara kuliko hilo. Akasema hili naenda kumpatia zawadi rais, mfalme wakati huo. Bwana huyu akaenda mpaka kwa rais, kwa mheshimiwa mfalme, akamkabidhi, akamwambia hii ni zawadi yako. Ala, akalichukua yule mheshimiwa, akaliangalia, mashallah ni zuri sana. Ikisha akaliweka pale, akaanza kuongea masuala mengine. Baada ya muda kidogo akaingia mtu shekhe hivi, shekhe kwa maana mtu mzima. Yule mfalme akasimama kumsimamia yule shekhe aloingia, na akamkamata mkono akaenda kumkalisha karibu kabisa na kiti chake. Ikawa anazungumza naye huyu mfalme, tena hana habari na huyu Asakaki ambaye amempa ile zawadi. Kitendo hichi kilimhuzunisha kidogo Sakaki. Akauliza kuuliza jirani zake aliokaa nao, kwani yule nani? Yule ambaye mfalme ameshughulika naye sana? Akaambiwa huwa sheikh, huwa allama, yule ni shekhe, mwana wa chuoni yule. Ala, akasema kuanzia leo naenda kusoma na mie niheshimike, maana mie nimetengeneza ile sanduku kwa nguvu zangu zote kwa hivi, lakini rais, yani kiongozi hakuona kama nimefanya kitu cha maana. Bwana yule akaondoka pale kwa hasira, lakini lengo lake akatafuta elimu ili nafsi na yeye afanye nini? Aheshimike. Akaanza safari ya kutafuta elimu. Ameshavuka miaka zaidi ya 30. Zaidi ya 30. Akaenda kwa shekhe akamwambia mimi nataka nisome. Akamwambia shekhe, kwa umri huo tafuta mambo mengine ya kufanya. Kusoma kwa umri huo shekhe itakuwa shida. Akasema mimi niko tayari nitasoma. Haya. Akasema leo na kuhifadhisha, hifadhi mstari huu. Akamwambia qala shaykhu jilda alkalbi yudbagh yathur bidabghi. Qala shaykhu jilda alkalbi yathuru bidabghi. Sawa?
Yani maana yake kwamba shekhe amesema ngozi ya mbwa inatwaharika kwa kufanya nini? Kwa kudibaghi, kwa madhehebu yao. Sisi madhehebu yetu ngozi ya mbwa hata kama ukaidibaghi bado inakuwa ni najis. Madhehebu yao wao. Akamwambia nakupa mstari huo ukahifadhi, kesho uniletee. Yule bwana akaenda na hifadhi akili na miaka 30. Asubuhi sasa kulipokucha akaenda kwa shekhe na kuna wanafunzi. Imefika zamu yake, akamwambia haya, lete ule mstari uliokusomesha. Akasema qala al-kalbu, qala al-kalbu jildu sheikh yathur bidamu. Akamwambia okay. Akarejea vile vile, qala al-kalbu jildu sheikh yathuru bidamu. Watu pale tena wakacheka. Sheikh amekasirika, akamwambia wewe, nimekwambia ujue wewe umri huu una mambo, wewe huwezi kusoma, unanitukana. Manake anasema kwamba mbwa amesema ngozi ya shekhe inafanya nini? Inatoharika kwa kudibaghi. Bwana yule akaondoka pale amesawijika kweli kweli, amesawijika. Shekhe naye hakumfurahia kwa vile alivyosema. Akaenda huyu bwana huko katika majabalini, akakuta jiwe. Kuna sehemu kunadondokea maji, yani maji yanadondoka kwenye lile jiwe, lakini kumefanya alama. Lile jiwe limefanya alama kwa michirizi ile ya maji. Akajiuliza akasema, hili jiwe limefanya alama kwa sababu ya maji, basi kweli moyo wangu mimi, ufahamu wangu hauwezi kuwa kama jiwe ukaweza kuwa na ufahamu. Mimi nitarudi tena kwa shekhe. Akarudi tena kwa shekhe akaomba samahani, akasema niko tayari mimi nisome. Alhamdulillah, akasoma na elimu akaipata. Miongoni mwa watu maarufu duniani katika lugha ya Kiarabu, katika adab, mashairi, balagha, basi ni bwana huyu As-Sakaki. Tena akatunga vitabu vikubwa. Angekata tamaa kwa kuona kwamba mi umri wangu miaka 30 tena, na vile alivyochekwa kwa mbele ya shekhe, basi asingerudi tena. Kwa hiyo elimu haina mwisho. Leo utakosea, lakini kesho utapatia. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu sana wanawake wa mji wa Madina, akasema wanawake wa Madina haikuwazuia haya na kutafuta nini? Kutafuta elimu. Hawakuona haya wao katika kutafuta elimu. Kwa hiyo na sisi tujitahidi sana kutafuta hii elimu kwa namna yoyote itakavyowezekana, kwa sababu anasema al-ilmu dhalatul mu'min, al-ilmu dhalatul mu'min, aina wajadahu akhadhahu, kwamba ilmu ni kipotea, kitu ambacho mtu kadondosha. Wewe umedondosha pochi lako lina fedha, ulivyoenda mbele hatua 15 ukarudi ukakuta pochi lile kalichukua mtoto, utasema nitachukuaje bwana kitu ambacho kimechukuliwa na mtoto? Utamwachia? Utachukua? Utachukua. Kwa hali yoyote basi tusione kwamba hawa watoto hawa, mimi niende kwa mtoto bwana nikasome, umri wangu huu nikunje magoti kwa mtoto ambaye kanizidi umri. Ilmu haina hivyo, ilmu haina hivyo. Kwa hiyo nimezungumza sana na mwisho na kushukuruni wahitimu kwa ujumla pamoja na walimu